Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia channel hii unaiangalia ili uweze kupata masomo ya ujasiriamali ambayo nakupa kila siku hapa. Na leo nakupa ugonjwa mwingine. Ni ugonjwa huu ni wa kipindupindu cha kuku ama fowl cholera. Kwa wale wafugaji watakuwa wanafahamu kwamba kipindupindu ni moja kati ya ugonjwa hatari sana hata kwa binadamu, umekuwa ukiathiri, lakini vile vile pia hata kwa kuku vile vile anaweza akapata ugonjwa wa kipindupindu. Ni ugonjwa pia nao mbaya sana ambao unaweza kaua kuku wako wote kwa kasi kubwa endapo kama hutozingatia haya ninayokuambia. Lakini labda nikupe tu dalili ambazo ukiziona utajua kuku wako ana kipindupindu. Dalili ya kwanza ni kuhara kinyesi cha njano, cha rangi ya njano. Ukiona kuku wako anahara kutoa muharo wa kinyesi cha njano, basi bila shaka ujue kabisa kuku wako ni moja kati ya dalili za ugonjwa wa kipindupindu. Lakini vile vile pia anahema kwa shida. Ukiwa umemshika jinsi anavyokuwa na hema si katika ile hali ya kawaida aliyokuwa nayo. Ukiwa na dalili hizo, basi jua kabisa kuku wako ana matatizo, huenda ana maambukizi pia ya ugonjwa huo wa kipindupindu. Zipo dalili nyingi, ikiwa pamoja na kushindwa kusimama, anaweza akashindwa kusimama vizuri, muda mwingi amejitenga na wengine, amekaa pembeni, kwa hiyo au amekaa chini. Hiyo ukiona dalili kama hizo, basi ujue moja kwa moja ni moja kati ya dalili ya ugonjwa wa kipindupindu. Lakini vile vile pia anaweza akasababisha akaonesha dalili nyingine ni kuning'iniza kichwa chake kwenye mabawa ya kwake. Kawaida kuku na mabawa yake ambayo Mungu ndio alivyoweka, alivyomuumba kuku wao. Kwa hiyo ana kichwa chake anakiweka kwenye mabawa ya kwake ambayo anahisi kama ni sehemu moja ya kuweza kama kupumzika hivi. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya dalili. Lakini pia kuna uvimbe kwenye mikunjo ya miguu. Mikunjo yake ya miguu kama ukimtazama vizuri utaona kuna uvimbe unatokea katika baadhi ya maeneo ya miguu yake. Na kati ya dalili zingine pia ambazo zinapatikana ni pamoja na kutoa kamasi puani. Anaweza kuwa anatoa kamasi puani kwa kiwango kikubwa, aidha kidogo, inategemea na ugonjwa gani tayari ushakuwa katika mwili wake. Kwa hiyo ukiziona dalili hizo, na dalili zipo nyingi tu, zingine sitaki kuzitaja, nimeziacha tu, lakini hizo ni dalili ambazo ni kubwa sana. Ujue kuku wako tayari amepata maambukizi ya kipindupindu. Kuna namna unaweza kufanya. Kwa hapo ulipo kuna wataalamu ambao wapo, unaweza kaenda kwa wataalamu husika ukaweza kusaidia kutokana na tatizo hilo. Lakini kama utahitaji kunitafuta mimi, utaweza kutafuta kupitia 0762 956 366. Utaongea na mimi moja kwa moja, na usisahau kusubscribe kupitia Yagomba TV. Endelea kuangalia.